Ukiachana na maambukizi ya UTI kwa mwanamke ambaye amekuwa pia akichangiwa na kushiriki tendo la ndoa kwa kutumia vidole, pia amekuwa akikabiliwa na changamoto moja inaitwa ukenjaji, maambukizi ya uke. Japo maambukizi haya yanaweza yakawa pia na vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikasababisha kuweza kupata hiyo hali. Chanzo mojawapo bacteria vaginosis, maambukizi ya bakteria. Bakteria inaweza akaongezeka katika sehemu zake za siri au akapungua, ikawa ni changamoto kwake. Chanzo kingine ni fungus. Candida pia inapatikana katika mwili wa mwanamke na sehemu zake za siri. Fungus kuongezeka au kupungua pia changamoto na kumsababishia maambukizi haya. Na changamoto nyingine ambayo imekuwa ikisababisha ukenjaji, virus anayejulikana kama human papilloma virus. Mwanamke akiwa na virus huyu anaweza akawa anapata changamoto za vidonda sehemu zake za siri au kuvimba sehemu zake za siri. Changamoto nyingine ambayo inaweza ikasababisha maambukizi haya ni mabadiliko ya homoni. Nyakati za period, mwanamke anaweza akapata mabadiliko ya homoni na kusababisha hiyo hali kutokea, elekea kwenye menopause. Mabadiliko ya homoni na kupelekea hali ya ukenjaji kwake. Mume unaweza ukalinda afya ya mwenzi wako kuweza kuepukana na changamoto za maambukizi katika ndoa yako, katika mahusiano. Kutane katika video inayofuata. Usisahau kulike, share kwa mwingine pia aweze kujifunza nasi.